Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo ambapo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 22 ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 20 mstari wa 7 hadi wa 9. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza hadi ule wa pili. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 21 hadi ule wa 27. Wapendwa wana wa Mungu, tunapoyatafakari masomo yetu ya leo yanatupa au kutuongoza kuelewa sababu ya mateso. Kwa nini mateso? Maana ya mateso na utukufu wa mateso. Kwa hiyo nikualike tusafiri wote katika tafakari hii, na zaidi tusukumwe na maneno haya kutoka mwinjili Mathayo ile sura ya 16 mstari ule wa 24, ambayo Yesu mwenyewe anasema, na mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa maana hiyo, leo Mama Kanisa anatutaka tutafakari kwa undani mateso, maana ya mateso na utukufu katika mateso, yaani utayari ulio hiari wa kubeba msalaba katika maisha. Angalizo ni kwamba katika hali na mazingira haya ya utayari ulio hiari wa kubeba msalaba, mambo wakati mwingine huenda ndivyo sivyo. Na ukweli ni kwamba Mungu anatuambia, mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 8. Hiki ndicho kilichomtokea Nabii Yeremia pale alipotabiri kuwa Wayahudi watapata adhabu ya kupelekwa uhamishoni Babeli, na badala yake Mungu hakutoa adhabu hiyo upesi. Matokeo yake Wayahudi walimcheka Yeremia na kumkejeli. Naye Nabii Yeremia kwa huzuni anasema, E Bwana, umeniadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki. Yeremia ile sura ya 20 mstari wa 7. Yeremia alivunjika moyo sana, ila hakuacha wito wake. Maandiko yanatuambia, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Yeremia ile sura 20 mstari wa 8. Katika hali na mazingira haya, wewe na mimi hatupaswi kushindana na Mungu, kwa sababu Mungu huyu hatakuwa Mungu katika umungu wake kama ataliumba jiwe kubwa ambalo yeye mwenyewe atashindwa kulibeba. Tunaona hali hii ndani ya Nabii Yeremia, na anasema, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto wakao, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Yeremia ile sura 20 mstari wa 9. Badala yake Mungu huyu anakuambia wewe na mimi kwamba maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yeremia ile sura 29 mstari wa 11. Tumaini hili la kweli tunaliona au kulipata ndani na katika Kristo Yesu. Kwa maana njia hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwinjili Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16. Kristo Yesu ndiye mpango mzima wa maisha yetu na kielelezo sahihi cha wokovu wetu. Ni baada ya Mtume Petro kukiri Yesu Kristo ni nani, Injili Mathayo sura 16 mstari wa 16, na kupewa maagizo na mamlaka kwa nafasi yake kama halifa wa kwanza, Mathayo sura 16 mstari wa 18, na kanisa kama sakramenti ya wokovu, Mathayo sura 16 mstari wa 19. Yesu anatoa yale yatakayojiri hapo mbeleni, Mathayo ile sura 16 mstari wa 21. Hata hivyo, pamoja na ukweli huu anaoufunua Yesu na Masihi mbele ya mitume wake, hapendi jambo hilo lisikike kwa mtu yeyote zaidi yao, akijua saa ile bado kutimia, yaani atakapoutoa uhai wake kwa ajili yako na yangu ili tuwe huru. Maandiko yanatuambia ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Injili Mathayo sura 16 mstari wa 20. Yesu anauficha umasiha wake akisubiri kufunua wazi katika saa ile ya mateso na kifo chake. Na ni kwa mantiki hiyo, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Injili Mathayo sura 16 mstari wa 21. Ukweli huu haukupendeza masikioni mwa wanafunzi wake, lakini hii ndiyo njia aliyoichagua Yesu kukuweka wewe na mimi huru kutoka utumwa wa dhambi. Petro akamchukua Yesu pembeni, akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Injili Mathayo sura 16 mstari wa 22. Ukiwa huu ndio mpango wenyewe na ndivyo ilivyompendeza Mungu na kwa Yesu kujitoa bila kujibakiza, Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Injili Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 23. Hatuwezi kufika pale alipo Kristo, hasa katika thamani ya sadaka yake pale msalabani na kuishi maisha ya ufufuko kama tutaendelea kuwaza yaliyo ya wanadamu. Kwayo kama yalivyo, yaani ya wanadamu, hayana umilele. Na ndiyo maana Mtume Paulo anatusii nini maana ya kuishi maisha ya ufufuko. Naye anasema, ikiwa mmefufuka pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ndugu yangu, yaliyo katika nchi ni yale ya wanadamu kadiri ya ufahamu wao wa kibinadamu. Katika Agano Jipya la Mungu na watu wake chini ya mwanawe mpenzi Yesu Kristo, ili kuurithi uzima huo wa milele, kila mmoja wetu yampasa kuishi njia hii ya uzima wa kweli kama mwanaye Yesu Kristo anavyotuasa katika Injili ya leo, Injili Mathayo sura 16 mstari wa 21 hadi 27. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Mathayo ile sura 16 mstari wa 24. Tunamfuata Yesu kwa sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima. Injili ya Yohana ile sura 14 mstari wa 6. Katika ufuasi wetu kwa Kristo, haya mambo matatu ni muhimu sana. Moja, kujikana nafsi. Mbili, kujitwika msalaba. Na tatu, kumfuata Yesu. Kujikana nafsi ni tendo la kujisalimisha na kuwa tayari kufanya kadiri ya mapenzi yake Mungu na sio nitakavyo mimi au nionavyo. Ni tendo la kusalimisha utashi wako kwa Mungu na kuwa tayari kutumika kadiri ya mpango wa Mungu. Unafanya tendo hili na kuwa sehemu ya maisha yako kwa kuyachumilia yale ya umilele ukilinganisha na haya ya leo na sasa tu. Ni kuishi ulimwenguni pasipo kushikamana na malimwengu. Narudia, ni kuishi ulimwenguni pasipo kushikamana na malimwengu. Ni kuishi ulimwenguni pasipo kubebwa na malimwengu. Ni kuishi maisha yanayoongozwa na malengo. Kujitwika msalaba ni kukubali kuwa hapana utukufu pasipo msalaba. Maisha tunayoyaishi kila mmoja kadiri ya nafasi na wito wake si maisha rahisi. Kuna wakati katika maisha hayo itakupasa kutoa sadaka kubwa ili kuufikia umilele ule aliotuandalia Mungu. Hivyo, kujitwika msalaba ni kupokea mateso kwa kujua na pasipo shaka yote na bila manung'uniko. Mambo hayo yaweza kuwa magonjwa, ulemavu, mahangaiko katika maagano yetu, mfano ndoa, maisha wakfu na kadhalika, dhambi ya kijamii au ya jamii, haki dhidi ya dhuluma, ukweli dhidi ya uongo, wema dhidi ya uovu na kadhalika. Yapo mengi dhambi za jamii. Ni kuona utukufu wa Mungu katika mateso na mahangaiko yetu ya kila siku tunapokabiliana nayo. Msalaba huo katika maisha hutusukuma kuubeba kila siku na kusafiri nao hadi Golgotha alipowambwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kuyapokea mateso yote na kuyabeba mpaka mwisho bila kumuasi Mungu na mwanaye Yesu Kristo, ukijua utukufu upo. Mwinjili Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 22 na Mwinjili Yohane ile sura ya 12 mstari wa 24. Tukifanya hivi kwa kujua sababu yake na pasipo shaka yoyote, ndipo tutakapohesabiwa haki na kushinda mateso hayo. Mateso hubadilika kuwa ushindi na msalaba kuwa kielelezo cha ushindi huo. Hapa ndipo tunapoweza kuiokoa nafsi yetu katika majaribu, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mwinjili Mathayo ile sura 16 mstari wa 25. Swali ni hili ndugu yangu. Je, upo tayari kuipoteza nafsi yako katika umilele wote? Kumfuata Yesu ni wito na matokeo ya kujikana nafsi na kujitwika msalaba kwa kujua na pasipo shaka. Kumfuata Yesu ni kusafiri naye pasipo shaka, tukijua na kuamini kabisa kuwa ni yeye tu njia ya umilele, ukweli wa umilele na uzima wa umilele. Ni kufahamu pasipo shaka na kuamini maneno haya aliyoyasema Yesu: njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mwinjili Mathayo ile sura 11 mstari wa 28 hadi ule wa 30. Hivyo kitulizo cha mahangaiko na mateso yetu ni Yesu tu. Tunapojikana nafsi na kujitwika msalaba wetu bila kufuatana na Yesu aliyeshinda mateso na maumivu ya msalaba, ni bure na kupoteza muda. Katika mahangaiko yote tuyapitiayo, kamwe tusimwache Yesu, kwani kama anavyotuambia Mtakatifu Augustino wa Hippo, mioyo yetu haitulii hadi itakapotulia kwako, e Bwana. Ukiwa huo ndio ukweli, hakuna kilicho chako au changu katika kujitoa kwetu bila kujibakiza kwa ajili ya Kristo na mwendelezo wa yale aliyoyafanya Kristo kwa wokovu wa mwanadamu. Kilicho chako na halali yako ni dhambi zako tu. Mtume Paulo Kwa kufahamu jambo hili, anatoa wosia wake kwako na kwangu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma yake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 12 mstari wa kwanza. Hili ndilo tendo halisi la kujisalimisha moja kwa moja kwa Kristo Yesu na yale yote yamuhusuyo au yanayotuhusu. Na hii ndiyo maana halisi ya kuikana nafsi kama tulivyoona katika Injili ya leo. Na Mtume Paulo katika kweli hiyo na ya kuikana nafsi anasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 12 mstari wa pili. Ni kuishi katika ulimwengu huu bila kubebwa na malimwengu. Ni kuendelea kuwa nuru ya ulimwengu licha ya uovu katika ulimwengu. Rejea Injili Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 14, Yohane ile sura ya 8 mstari wa 12, sura ile ya 9 mstari wa 5, sura ya 11 mstari wa 9 na ile sura ya 12 mstari wa 46. Ni utayari wa kubeba msalaba katika hiari, kwa sababu palipo msalaba katika hiari kuna utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mwana wa Adamu anakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mwinjili Mathayo ile sura ya 16 mstari ule wa 27. Tuombe. Ee Yesu na mkombozi wetu, niongoze katika kweli yako, ili niweze kuubeba msalaba wangu kila siku bila manung'uniko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema, lakini habari hii mshirikishe na mwenzako pia. Like, subscribe, lakini kila mara, kila wakati tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.